Ambao mmekuja Dar es Salaam na mliopo Dar es Salaam sasa mtaona kwenye maeneo mengi Dar es Salaam inafukuliwa. Kuna mtu mmoja anasema Dar es Salaam inachimbuliwa. Dar es Salaam inachimbuliwa ni kwa sababu kuna miradi mikubwa ya ujenzi ambayo inaendelea hapa Dar es Salaam. Kuna kazi kubwa ya ujenzi wa miundombinu ya barabara inayoendelea hapa Dar es Salaam. Wote mnafahamu tunao mradi wetu ule wa uboreshaji wa miundombinu ya barabara kwa ajili ya mabasi yaendayo kasi, yani kupitia DART, miradi ya BRT. Kazi inakwenda vizuri, tumetekeleza awamu ya kwanza kwa mafanikio, ilikamilika tangu mwaka 2015, kilomita 20.9 ambazo zinatoka katikati ya jiji hadi Kimara. Tumetumia bilioni 543.7 na wote mnaona jinsi ambavyo barabara hii maarufu kwa jina la barabara ya mwendokasi inavyowanufaisha wananchi wa Dar es Salaam. Awamu ya pili ya ujenzi wa barabara za mwendokasi kilomita 20.3, kazi inaendelea na zenyewe zinaanzia katikati ya jiji la Dar es Salaam hadi kule Mbagala, lakini pia barabara za Chang'ombe, Kawawa, Bandari na Sokoine, ujenzi na kwenyewe umefikia mahali pazuri. Kwenye awamu ya kwanza ambayo inahusisha ujenzi wa barabara tumeshafika asilimia 95, na awamu ya pili kwa upande wa majengo tumefika asilimia 100. Kazi hii inakwenda kukamilika ili tuendelee na awamu nyingine. Lakini serikali kwa kutambua umuhimu wa kuimarisha miundombinu ya Dar es Salaam, tumeanza utekelezaji wa ujenzi wa awamu ya tatu ya barabara za mwendokasi, barabara za mabasi yaendayo haraka katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kukabiliana na changamoto ya msongamano wa magari. Awamu hii ya tatu inahusisha kilomita 24.3 za kutoka katikati ya jiji hadi Gongo la Mboto, ambayo inajumuisha barabara za Nelson Mandela, Uhuru, Shauri Moyo na Lindi. Ujenzi wake unaendelea na hapa tunatumia kama shilingi bilioni 342.9 ikiwa ni ufadhili kutoka Benki ya Dunia. Sehemu ya kwanza imefikia asilimia 10, nayo ni ya ujenzi wa barabara, lakini sasa hivi tunajiandaa kuanza kujenga majengo kwa ajili ya awamu hii ya tatu. Ni kweli kumekuwa na huo mjadala na umekuja baada ya serikali kupeleka ule mkataba wa makubaliano bungeni kwa ajili ya kuridhiwa, ikiwa ni utaratibu wa kikatiba kwa mujibu wa ibara ya 63 ibara ndogo ya 3(3) inaelekeza kwamba mnapotaka kukubaliana kati ya serikali na serikali, basi makubaliano yale lazima yapate baraka za bunge. Tulipeleka na bunge limepitisha, na sasa tuko katika hatua ya kujiandaa kubadilishana nyaraka, na baada ya kubadilishana nyaraka tutakwenda kwenye mikataba ya nchi mwenyeji inaitwa Host Government Agreement, na baada ya hapo tutakwenda sasa kwenye mikataba ya utekelezaji. Nataka tu mjadala huu, kwa bahati mbaya sana, labda kwa kutokuelewa ama kwa kufanya makusudi, kumekuwa na upotoshaji mwingi ambao umejitokeza kwenye jamii. Kilichosainiwa mpaka sasa kwenye jambo hili ni makubaliano ya ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai juu ya kupata manufaa ya kiuchumi na kijamii katika uendeshaji, uboreshaji na uendelezaji wa bandari zetu hapa Tanzania. Na si kweli kwamba kama ambavyo watu wengi wanasema kwamba kupitia mkataba huu labda bandari zimeuzwa miaka 100, wengine wanasema mikataba isiyofutika, sijui hivi na hivi, maneno mengi. Watanzania, ondoeni hofu. Kilichofanyika mpaka sasa ni makubaliano tu yale kwamba sasa sisi serikali ya Tanzania tuko tayari kushirikiana na serikali ya Dubai katika kuendeleza, kuboresha na kuendesha bandari zetu. Baada ya hapo sasa ndio itakuja mikataba ya utekelezaji, kwa maana sasa mikataba sasa ya ile miradi ambayo itatekelezwa. Kwa mfano kwenye makubaliano haya inaelekezwa kwamba tutaanza kushirikiana. Ukienda kwenye viambatanisho tutashirikiana katika uendelezaji kwenye bandari ya Dar es Salaam, na imetajwa pale gati 0, gati 1 mpaka 4, 5 mpaka 7. Wala hazikutajwa hata gati zote, na bado hayo makubaliano bado hatujayafanya mpaka sasa. Ni yale mazungumzo tu ya awali yamefanyika kwamba tutashirikiana. Baada ya hapo wataalamu wetu chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi inayoongozwa na Profesa Makame Mbarawa wataingia katika majadiliano ya kina ya miradi mahususi. Tukubaliana tunakwenda kushirikiana kwenye kuboresha mifumo ya TEHAMA, kwenye kutoa huduma za kupakia makontena ama kufanya hivi, na tutakubaliana mkataba wenyewe uwe wa upangishaji, na kama ni upangishaji tunapangisha kwa muda gani? Bado haya yote bado.